Warodhe, umesema ukweli kwamba subira siku zote daima dawamu inavuta heri, na tayari imekwisha kuvuta heri yake. Manake hapa nimebahatika asilimia kubwa kumwahi kocha makocha. Huyu ni afisa mkuu kabisa katika idara ama ukipenda sekta ya michezo katika kaunti 001, ukipenda ite Mombasa. Hapa huyu ni kocha makochi Rajab Babu, amekwisha kujaja angalau kufanikisha mdahalo mzima wa masuala ya kandanda kutoka kombe la dunia hadi kuingia katika awamu ya kaunti 001, kaunti ambayo kwa kweli inajituma 100% upande wa kujenga viwanja, amepiga hatua kubwa, na safari hii tayari wale wanakandarasi ambao walikuwa wanafanikisha shughuli hapa wamekwenda Nairobi kufanikisha kaunti 047. Wanania pia kujenga viwanja vya nyasi za kubuni angalau kuona kama watalea talanta katika maeneo tofauti ya Jamhuri ya Kenya. Karibu sana Rajab Babu.
Shukran ndugu yangu Makori.
Katika hili kombe la dunia, Rajab Babu, umekuwa nyuma ya timu gani?
Kwa kweli sina timu. Wajua ukifika daraja fulani ya coaching lazima unakuwa sasa unashabikia tofauti. Wajua nyinyi kawaida maripota mna timu yenyu, mashabiki wana timu yao, management wana timu yao, na hizo timu tatu huwa hazishindwi. Kwa sababu wanasema ungeweka fulani hatungeshindwa. Lakini timu yetu kama makochi huwa inashindwa. Kwa hivyo saa nyingine tunashabikia tofauti. Saa nyingine tunashabikia hata ile timu ndogo ili tuangalie mimi kama coach naweza fanya nini hii timu ndogo ikawa ni yenye kufunga timu kubwa ama ikawa ni yenye mafanikio zaidi. Kwa hivyo ushabiki wetu na nyinyi huwa ni tofauti kabisa.
Tofauti sana. Kuna wakati umeniibia siri moja kwamba Rajab Babu mwenyewe huwa anaweza akakosa kuangalia mechi ikiwa live, aje aione ikiwa imerekodiwa.
Kilalo saa nyingine huwa kizuri wakati unafanya analysis. Kwa sababu ukifanya analysis saa nyingine mimi hupenda nikiwa nimetulia. Najua matokeo. Game imetoka 2-1, game imetoka 0-0. Saa hiyo ni mna utulivu kwa sababu sasa nafanya analysis, naangalia ni wapi kumetokea makosa, ni wapi kumekuwa na uzuri zaidi, na tunaweza ongeza vipi ule uzuri, ama pale kuna udhaifu, ule udhaifu tunaweza kufanya nini ili timu yangu ikawa imeboreka kimichezo. Naam.
Hasa kiujumla, tangu ling'oe nanga Juni tarehe 14 limekwenda hadi leo ndo siku ya pili kutoka mwisho, linatamatika kesho. Umelionaje dimba la dunia?
Kusema kweli nafikiri gap imekuwa ndogo, na nafikiri hapo ndio kidogo lazima watu wakubali kuwa gap ile tunasema timu kubwa na timu ndogo, ile gap imekuwa ndogo, na ndio sababu unaona watu sahii mpaka sasa watu walikuwa hawajui nani ataingia finali, na mpaka sasa tunaona timu ambazo watu hawakutarajia. Mabingwa ambao tunawaita mabingwa wa mpira Brazil, German, Argentina, wote wameenda nyumbani. Lakini hatuwezi sema ni kitu kingine. Kulingana na mimi nasema ni gap imekuwa ndogo, kwa sababu siku hizi hakuna timu unaweza sema timu ndogo na timu kubwa. Kwa hivyo nafikiri hii ni development nzuri ya mpira. Naam.
Hasa kiujumla, umeniburura kocha wangu, ukanileta hadi kwa yale mataifa makubwa ambayo yameondoka. Akaondoka bingwa mtetezi timu ya taifa ya Ujerumani, akaondoka Mreno, akaondoka Messi, akaondoka Ronaldo. Hasa hili umelipokeaje katika makala haya ya 21?
Nafikiri ni sisi kama technical ni positive, ni kuonyesha kuwa kuna development ambayo inaendelea katika football, na ni development nzuri kwa sababu saa hii tunajua wale ambao wameshindwa, na nakwambia sasa anza kupeleleza, and the next 4 years kutakuwa na mabadiliko makubwa zaidi. Kwa sababu nini? Hizi timu kawaida hizi kubwa huwa kawaida zinarudi ile tunaita drawing table. Wanaenda wamekaa chini, wanaangalia kwa bodi yao nini tumekosea, ni wapi tu improve, ni wapi tufanye nini, na miaka 4 ijayo utaona mabadiliko makubwa zaidi. Kwa sababu wale hawalali, kwa sababu business, I mean football ni business yao, hawalali. Kwa hivyo kutakuwa na mwamko mwingine mkubwa zaidi kuliko ambao tumeona Russia, ambao kutakuwa Qatar. Naam.
Hasa tugusie sana timu ya taifa Brazil, manake kule ulikwenda katika mafunzo mawili matatu ya ukochi. Brazil walikuja Urusi wakiwa na nia kwamba tuwanie taji letu la sita. Brazil ndio timu ya kwanza iliyojikatia tiketi ya kwenda Urusi, ikawa ndio timu ya kwanza iliyokwenda moja kwa moja Urusi mapema, ikawasili na ikawa imeondoka katika awamu ambayo imeshindwa na timu ya taifa ya Ubelgiji. Hasa Brazil walikosa nini?
Nafikiri Brazil bado wako katika ile enzi ya kucheza nasema mpira gani? Traditional football ya Kibrazil. Lakini mpira kidogo nafikiri umebadilika, space zimekuwa ndogo, speed imekuwa kubwa, watu wamekuwa na more stamina. Mpira wa kujipaka, huku pwani tunasema mtu ajipodoe afanye nini, huu mpira umeisha.
Umekwisha.
Kwa hivyo saa hii unafikiwa na mpira ambao ni ile tulikuwa tukiona zamani, ambao ulikuwa unapewa space, saa hii hakuna space. Kwa hivyo nafikiri Brazil, they need to go back to the drawing table, waangalie, waone kuwa mpira umebadilika, they have skills but lazima wa complement na kitu kingine ambacho kinaitwa speed, ambacho kinaitwa sasa you need to play long balls na uchanganye na short balls. Lakini kawaida Brazil wajua wanatuonyesha mpira wa sisi mashabiki kuenjoy, lakini mpira wa kuenjoy tunataka matunda, outcome is the in thing. Kama unaweza jipaka hina na ufanye nini, lakini kama hautaolewa basi ulikuwa unajipaka hina, hakuna haja ya kujipaka hina.
Haina maana.
Tunataka matokeo sisi. Naam.
Tugusie timu ya taifa ya Ujerumani. Huwa inatokea kwamba ukishashinda kombe la dunia kwenda kulitetea, mara nyingi bingwa mtetezi anaondoka katika awamu ya makundi. Hasa timu ya taifa ya Ujerumani ilikosa nini kwa maoni yako?
Nafikiri kuna mambo mengi ambayo yalikosekana. Nafikiri kimimi, kwa sababu hata huko ndani ukiangalia kulikuwa na shida katika kuselect team, na wadadisi wengi wale kutoka Ujerumani na wengine ambao nawasiliana nao walikuwa wanateta ile selection ya team. Walikuwa wanasema kulikuwa na shida kwa sababu wanasema kwa nini huyu si huyu, na kawaida nasema zile timu zenyu huwa zinashinda kwa sababu ungechukua huyu, lakini ukweli ni kuwa kulikuwa na matatizo kidogo. Na mara nyingi nasema huwa ni vigumu ukiwa number one hata kwenye class ku maintain that number one huwa ni ngumu sana, inataka moyo, inataka good preparation. Na jambo lingine ambalo ni la msingi sana, nafikiri when you are going to war, mara nyingi don't take the generals. Changanya general wawili wa kuongoza wale vijana ambao wana damu moto. Unaona jamaa asema mimi nataka kwenda kwa vita, huyu ana hamu. Lakini ukipeleka mtu ambaye tuseme mfano aishashinda everything, Messi, Ronaldo, we have everything, tuna pesa, tuna kila kitu, utatarajia nini?
Utatuambia nini?
Ule mtu ajitumi. Unaona, lazima kuwe na kujituma, kujitolea, na nafikiri hapo hilo lilikosekana. Na kuna mambo mengine more technical ambayo kwa sasa kwa sababu ya wakati nafikiri hatuwezi kuyazungumzia, lakini huwa ni vigumu sana, na sisi tunajua ikiwa uko nafasi ya kwanza hata kwenye class itakuwa ni vigumu wewe ku retain hiyo number one, lazima uwe super good. Yeah.
Kocha wangu, ukiangalia mataifa ya Afrika yalikuwa matano, yakawa kwamba kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1982 yameondoka bila kuingia katika awamu ya 16 bora. Hasa mataifa ya Afrika yalikosa nini?
Nafikiri sisi tuna matatizo kama tuseme kama continent, na lazima mimi matarajio yangu yalikuwa yale yale, nilijua tu kuwa hatuwezi kwenda beyond because sio jambo geni.
Sio jambo geni.
Kuna mambo kama mawili matatu manne ambayo yanachangia. Kwanza na la msingi, mara nyingi unakuta timu ikiqualify World Cup inakuwa kuna pesa wanapewa na FIFA za preparation. Hizo pesa huwa ni nyingi in terms of millions. So hizo pesa mara nyingi unakuta timu zetu za Kiafrika, kosa la kwanza, zinatumia zile hela kwa njia si ya kuprepare timu kwenda World Cup, but ni kulipa madeni huko nyumbani, kufanya nini, kulipa ma allowance. Hapo tunakosa. Kosa number one, because the planning aspect imeanguka. We don't plan well. So inakuta sisi zile pesa tunazitumia kwa matumizi tofauti. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni economic hardship. Afrika tunajua tuna matatizo mengi. Ukiangalia hata facilities zetu, mfano, we don't have the facilities ambazo ziko up to the standard. Wewe utacheza juzi nilikuwa Ghana, ukiangalia Accra ambayo ni capital city, na Accra tuseme Ghana walipata independence yao kuliko mapema kuliko sisi Kenya. Ukiangalia kiwanja ni kipara na kiko Accra pale town katikati center is a national facility na iko na kipara. What do you expect? You cannot play good football there. So ukiangalia hata sheria ya mpira Ama uangalie sheria yoyote ya any sport, the first law huwa ni the facility, si mpira, si mchezaji.
Miundo mbinu.
Kwanza ni facility. Do you have the facility? Because ukiwa na kiwanja na kiwanja kiwe ni kizuri, then unapata sasa wachezaji na mpira unakuja na standard inaenda juu. Unaelewa eh? So hatuwezi kuwa sisi hatuna viwanja ambazo ziko kwa standard ambao tunaenda kucheza kule, alafu tuna train pale, alafu you expect good results. Jambo la tatu, kuna cultural beliefs. We cannot substitute hard work with beliefs. Juju nini. Tumeona timu zetu zingine, tumesikia Eastern Central maneno huko, tumesikia maneno huwezi badilisha shati mpaka ufanye hivi, gari ikirudi reverse sijui kutafanyika nini, lazima tutoke.
Gor Mahia wamekuwa huku.
Those are beliefs. Kama sisi tungekuwa na hizo belief na zingekuwa ziko sawa, ndugu zetu kutoka pande za South Coast tungekuwa tunapeleka timu hata World Cup bila shida tu, kwa sababu zile kazi itafanyika tu, kwa sababu kuna wazee wanafanya kazi. Wewe Makori unajifikiria unacheza, lakini si wewe unacheza, ni mtu yuacheza, lakini anafanana na Makori, lakini anacheza mara tatu kama Makori. Tumeelewana? Kwa hivyo those cultural beliefs lazima kwanza tuzitoe kwa akili zetu.
Hizo dhana.
Hizo fikra ni ziko zimemea mizizi, lakini lazima tuzitoe because there is no substitute for hard work. We have to work hard, then we get results. Na pia hatuwezi kuomba tukamweka Mungu alafu tukakataa kufanya kile kitendo. Ni kama wewe Makori saa hii, wewe labda ni genius. Tunajua Makori ni genius. Ukachukua vitabu ukakalia, ukasema zitapita tu, sijui ilikuwa kitu nini, diffusion ama osmosis, itapita ingie kwa akili.
Basi.
Haiwezekani mpaka usome uelewe, na kusoma kuna tofauti.
Kweli.
Wewe Makori utasoma mara moja utashika. Babu mimi nasoma mara 10 ndio nielewe. Kwa hivyo lazima wale ma players, kwa sababu wako tofauti, uwaeke sawa. Preparation need to be the best. Jambo lingine ambalo nafikiri kulingana na mimi lachangia ni egoism. Maplayer wetu wako na ubinafsi. Tukienda kule hatucheze kama timu, tucheza tu kwa sababu mimi nionekane, mimi nionekane.
Kweli.
Football is a team game.
Ushirikiano.
Bila hiyo you lose it. Na tumeona and we expected that, but I believed in the northern side they were better side, but we didn't see that results. They didn't yani work out better than you know what we expected, because nje kama Egypt, Tunisia, Morocco, I expected a lot because wale watu kidogo fikra zao kidogo ziko better kuliko the southern, na development na training na preparation zao kidogo ziko juu kuliko Southern Sahara, ambapo pia hatukuwa na timu. Naam.
Nataka tugusie, kuna swala moja la ile video ya kumsaidia referee imetumika nchini Urusi, na wanadai kwamba wadau wa soka kwamba mara nyingi ilitumika sana wakati wa mataifa ya Afrika. Sasa hili wewe umelipokeaje?
Inategemea na unavyoliona wewe, lakini nafikiri pia kulikuwa hakuna usawa saa ingine, na sisi ni binadamu. Ile ilisaidia na ni nzuri kama itatumika kwa uzuri, kwa sababu saa ingine kuna kuwa na a lot of unfairness, lakini mara nyingi tuliona ikitumika sana kuliko upande wetu. Na kuongezea katika hiyo hiyo point, naongezea kwa nini pia timu za Kiafrika zinakuwa bado zinatolewa mapema, kwa sababu hiyo alama hiyo inaoana na alama ingine. Ukiangalia timu ngapi zinatolewa, angalia Afrika tuna mataifa mangapi? 54, 52, 54.
54.
Slot zetu nga?
5.
5. What is the percentage of tano out of 32 teams? Is it 10% or is it? It's very low.
Asilimia ndogo.
Asilimia ndogo. Angalia Europe. How many countries ziko Europe? They are 40 something. Wamepewa slot ngapi? 13. Am I right? Nafikiri 13. Angalia South America na America in jumla. Slot zao ni ngapi?
Ni nyingi. So ukiangalia statistics, kama ulisoma wewe, nafikiri ulisoma. Unajua statistics. Statistics ni probability. So ukiweka vitu vingi, ukiweka hapa 5 na hapa uweke 20 kwa gunia moja, ukiingiza mkono ukikoroga, probability ya wewe kuchukua ile ya nyingi iko juu. So hilo ni jambo moja ambalo linachangia sisi kuwa hatuwezi kuendelea, because kama Europe wameweka timu nyingi, Africa tumeweka 5. What do you expect? The probability of us going to the next level inakuwa very low, iko chini.
Iko chini.
Kwa hivyo there is no way utashindana na mataifa ambayo na timu karibu 13 na nyinyi mmepewa 5 na mmewekwa ndani ndani huko. The probability of you being knocked out early is very high.
Iko juu.
So hiyo ni alama ambayo pia inaweza changia sisi kuwa hatuwezi kwenda to the next phase. Na ukiangalia zile nchi ambazo zimepewa slot kubwa, South America, tuseme Europe ndio ya kwanza, ikifuatwa na South America. Ukiangalia hiyo statistics, those are the only countries zimeshinda the World Cup. Niambie nchi nyingine, North America hawajaishinda, Oceanic kule Asia hawajaishinda, because slot ni ndogo. Again ni siasa, kuna politics sasa hapo pia. Lazima pia na sisi to raise from that politics, tuweze kuwa tupewe more slot because we have more countries. Slot zetu ni ndogo. As much as we have lower slot, the probability of us winning will also be 0 point something percent. My 10 cents. Yes.
Kesho kochi wangu, unaonaje nani atatamba kati ya Mcroatia na timu ya taifa Ufaransa?
Nafikiri Makori, mimi ni Muislamu na usiniweke katika ile tunaita shirki ndogo, uanze kunifanya mimi mganga, nianze kusema hii na hii itashinda. The best team itashinda kesho. Best team will win tomorrow. Let me tell you, football iko na mambo mengi. You can be a good team. Saa ingine tunaambiwa na wazee, unaweza kuamka mguu mbaya kwa mguu mbaya, wewe ukitoka kwa kitanda ukatoka na left badala ya kutoka na right. Si kama wewe kitanda chako kina katikati, unaweza toka kwa huku na huku. Sasa ikiweza
Mara nyingi ni unatoka na upande mmoja.
sasa waweza toka na kule ambako utoke kawaida. Ikawa is not your day. You might be a good team technically, everything, but ukaamka the wrong side of the bed, what will happen? Utashindwa. So hatutasema this is the best team ama no. The end of the day utegemea na siku saa ingine. Nasema hivyo maoni yangu, lakini ni vigumu kupredict nani atashinda, nani atashindwa, but we are seeing a very good progression ya football. Na kuna mambo mengine, kuna injuries tumeziona, kuna mambo mengi yatachangia mshindi wa kesho. Naam.
Nataka tuhame moja kwa moja kutoka Urusi kwa sababu ya muda, tugusie kaunti ya 001 Mombasa, ule uwanja ambao kitambo kifahamika kama uwanja wa manispaa, leo hii nadhani ni uwanja wa kaunti. Hasa hatua kubwa ya kukarabati imeendaje?
Kweli kama kaunti tumechelewa na tunaomba msamaha kwa watu wa Mombasa, lakini kila kitu kinatendeka kwa sababu fulani. Na nafikiri sababu imekuwa nzuri zaidi kwa sababu hii budget ya 2018 2019 pesa yangu yote nimeweka kule. Nafanya project moja tu na is worth almost over 1 billion. Natumia kukarabati kile kiwanja. Nimepata watu tofauti, kuna group kutoka Turkey, nimepata group kutoka Spain, they want to do the ground. So tutafanya overhaul. Na uzuri niseme kuwa tuna support kubwa sana ya His Excellency the Governor. Ametupa support kubwa, ametuambia Babu, hii ground lazima ifanyike. Kwa hivyo wale watu tumeengage na tumeongea kwa kirefu, na wameniambia within 12 months wakianza from the start we'll have a ground. Na nafikiri they are ready na ni watu wako na capacity. Ni tumekuwa na a lot of engagement na tuna hope within that period wametupa, tukimaliza paperwork ambayo ya serikali unajua ni ndefu, procurement process lazima tufuate, kila kitu kiwe sawa. Nafikiri ikiwa wataenda with the stipulated time ambao walitupa wao, probably by this time next year Maybe we'll have a ground in Mombasa.
Kocha wangu, tukimalizia ule uwanja Mbuzi Joho umekarabatiwa karabatika, uwanja wa Bomu umekarabatiwa karabatika, hasa ule wa Bomu lini mafunguzi?
Nafikiri tutafungua na wewe mwezi huu mwisho mwisho. Nafikiri tumekuwa kidogo kutaka kufungua, lakini kunakuwa kidogo kuna changamoto kidogo kidogo, na kulikuwa na marekebisho yalikuwa yanafanywa yameisha, kulingana na measurement kidogo zilikuwa zimekoseka, na nafikiri tumemaliza. Tunaongojea tu ile go ahead, kwa sababu kuna wageni waalikwa ambao tunawatarajia, na kidogo wamekuwa wako na shughuli ambazo hazingeweza sisi kufungua ule uwanja. Kwa hivyo nafikiri hata Nation Media
Timu yake na naarifiwa yaja.
nakuja, so tutakuwa na nyinyi. Kwa hivyo anytime before end of this month, I think 28th, around that time tutaweza kufungua kiwanja. Naam.
Kauli yako kochi wangu, kauli yako ya mwisho kabisa tukihitimisha, angalau utawaambia nini wa Kenya, hasa kandanda ya Kenya kiujumla? Ipo siku taja kwenda kombe la dunia kama la mataifa limekataa?
Nafikiri angalia Makori, ndakupa very simple example. Croatia, population ya Croatia ni milioni ngapi? Slightly above 4 million. Kenya tuko 40 million. We cannot produce 11 good players.
Walai.
The end of the day is about leadership. We need to have transformational leaders. Viongozi ambao wana maono, viongozi ambao wanaweza kuangalia mbali na wakatengeneza mikakati ambayo inatusaidia sisi. Sisi tukafanya kama round robin or whatever you want to call it, tukaenda ni Mandera wapi wapi, tukipick one player kila county. We have 47 counties. Pick one good player each county.
Hawa ni wachezaji 47.
Waeke pamoja. Sema hao watoto labda wawe miaka 12 tu, wasio wadogo sana, ama miaka 14, 14 years old. Waeke pamoja, skuli moja, kila kitu. Skuli ya kawaida, let them go through the process ya skuli and the same time wache wa create time wale watoto waweze kucheza mpira. 47 players within 4 years, wale watu wakiwekwa pamoja, you'll be shocked.
Qatar.
You'll be shocked. But we need to have good plans, we need to have vision. Lazima tuwe na transformational leaders na kuwe na goodwill also from the national government, from the counties and everybody, because this is our team and I believe we have good players. By the way, Kenya, we have what we call natural physique. Na ile tunasema stamina yetu iko sawa, conditioning yetu haina shida. The only problem sasa tupeleke kwa zile the insight ambazo tunaita tactics, tactical. Na hiyo 4 years unakaa na mtoto coach wewe miaka 4, hatuwezi kwenda World Cup.
Tutakwenda.
Utakwenda.
Kochi wangu Rajab Babu, asante sana kwa kufanikisha shughuli ndani ya hapa Top Sport. Manake nikija hapa kwako nahisi raha.
Karibu.
Information ni chungu nzima.
Karibu.
Huyo ni kochi wa makochi huyo Rajab Babu, amemega, ameweka mambo sawa, kimeeleweka tayari kutoka hapa kaunti 001 NTV Top Sport. Meli yake inatua kidogo, lakini ikirejea kuendelea na safari, manake kawaida siku zote msafiri ni aliye bandarini. Itakuwa kwamba Warodhe atakuwa anahitimisha hitimisha, alafu Watson Karuma namuona tena kwa umbali, hata kama niko mbali. Kaunti 047 na pasha pasha misuli moto kufanikisha uchambuzi wa mechi kati ya timu ya taifa England dhidi ya timu ya taifa ya Ubelgiji. Kwa sasa meli inatua.